Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, kituo ambacho hukuletea matukio ibuka kwenye masuala ya kisiasa, kisanii, mitindo mbalimbali, malimwengu, kati ya masuala mengine. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu. BETTY KYALO ni mwanahabari tajika hapa nchini Kenya na tasnia yake iling'aa alipokuwa katika kituo cha televisheni cha KTN na baadaye akajiunga na kituo cha televisheni cha K24. Lakini mwaka huu wa 2020 aliacha kazi toka K24 na akaanza biashara yake ya masuala ya urembo kwa jina la Flair by Betty. Na itakumbukwa siku ya uzinduzi, Mama Ida Odinga, mkewe kinara wa ODM Raila Odinga, ndiye aliyekuwa mgeni mheshimiwa. BETTY KYALO amekuwa katika tasnia ya wanahabari kwa miaka mingi na itakumbukwa alipoanza kipindi cha Up Close with Betty kilichokuwa kikipeperushwa katika kituo cha K24 pamoja na YouTube. Alikuwa akiangazia maisha ya watu mashuhuri wakiwemo wanasiasa, na pia alipokuwa katika kituo cha KTN alikuwa pia katika masuala ya kisiasa, hivyo basi siasa anazielewa. Na hapo jana tarehe 20 Septemba, Betty pamoja na anayedhaniwa na wengi kuwa mpenzi wake Alinur Mohamed, ukipenda the Somali Guy, kati ya viongozi wengine walikuwa katika uwanja wa Kamukunji jijini Nairobi kwa ajili ya Alinur Super Cup. Kulingana na Somali Guy ambaye anajitayarisha kwa kinyang'anyiro cha kiti cha ubunge eneo la Kamukunji ifikapo mwaka wa 2020, ujumbe aliouweka kwenye mitandao ya kijamii alidai alikuwa ameandamana na atakayekuwa mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nairobi BETTY KYALO kuanzia mwaka wa 2022. Hii inamaanisha Somali Guy pamoja na BETTY KYALO watakuwa kwa debe ifikapo mwaka wa 2022. Nao Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wameisifia hatua ya Betty kuingilia masuala ya kisiasa, maanake anaelewa mambo ya uongozi, huku wengine wakidai hafai kuyaingilia masuala ya kisiasa. Hizi hapa baadhi ya jumbe toka kwa Wakenya. Ni mwisho hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, na kabla uondoke usikose kusubscribe, maanake hutalipishwa chochote na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Nalo jina langu la salia kuwa Benson Ngaruiya Kungu.